Za bilioni 5.3. Tenda za bilioni 5.3 zimekwenda kwa makundi maalum. Tunapaswa kutembea kifua mbele. Hakuna halmashauri yoyote hapa nchini iliyotoa tenda za kuwafikia nyinyi hata nusu yenu. Wanaowapatia kidogo ni jiji la Dodoma. Wakati tunapita pale jiji la Dodoma lilikuwa na bilioni 1.6, hata nusu hawafiki. Kuna haja halmashauri zote hapa nchini zikaja katika jiji la Arusha waje katika jiji la Arusha waweze kujifunza kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuwainua wananchi kiuchumi, hasa wale ambao kwenye makundi maalum. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Arusha, tunakushukuru sana, tunakushukuru wewe na watendaji wako wote, Mheshimiwa mbunge ambaye ni Mheshimiwa Waziri, mmefanya kazi kubwa. Waheshimiwa madiwani mkiongozwa na meya wa jiji letu, mmefanya kazi kubwa. Viongozi wote, idara ya maendeleo ya jamii, lakini nawashukuru pia TRA. Hizi jitihada zote zinafanyika hapa, maana yake timu yote ya jiji la Arusha, TRA, PTRA, maendeleo ya jamii, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani wakiongozwa na mstahiki meya, lakini wewe mwenyewe Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na msaidizi wako mkurugenzi mtendaji wa jiji. Hatuna budi kuwapongeza na kwa hakika naamini mkurugenzi mkuu wa PPRA ana neno la kusema kutoka kwenu, ana neno la kusema na tayari naamini atakuwa ameshamwelekeza meneja wa kanda. Hii imevunja rekodi nchi nzima. Mkurugenzi mtendaji wa jiji la Arusha amesema hapa kwamba hata ungefuta siku mbili angekuwa na tenda ya bilioni 6. Maana shughuli hii ni endelevu, itaendelea na ameniahidi kwamba ataendelea kuwainua wananchi kiuchumi. Hongera sana. Narudia kusema tena, jambo hili ni jambo ambalo ni la kimungu, kumsaidia mtu aliyoko chini aweze kuinuka kiuchumi. Manake kwenye vitabu vitakatifu anasema, nalikuwa na njaa hukunilisha, nalikuwa uchi hukunivesha. Sasa wewe unapomtendea wema wanadamu wenzako, manake unamtendea Mwenyezi Mungu. Endeleeni kufanya hivyo, malipo yenu yapo kwa Mwenyezi Mungu. Na sisi tunaendelea kuwaombea baraka za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja na nyinyi. Na kusema kwamba asipoona mwanadamu, Mwenyezi Mungu.